Kwenye kizazi chetu tunachokihitaji sio maneno. Kumbuka tupo kwenye ufalme ambao tunapambana na nguvu za giza. Tunapambana na watu ambao wameshajiogesha madawa ya kichawi na kishirikina. Wameshaingia kwenye mambo ya giza deep. Wameshatoa kafara, wametoa kafara za wazazi wao, wametoa kafara za ndugu zao. Ndio hao tunashindana nao kwenye biashara. Ndio hao tunashindana nao tupate zile tenda za kibiashara. Ndio hao tunashindana nao tupate nafasi ofisini. Kuna mtu mmoja ananielewa ninachoongea? Ni lazima kanisa lifahamu ya kwamba kuna uhitaji wa nguvu za Mungu kwenye maisha. Hata ndoa yako inaweza ikabebwa na mtu yoyote kama ukikosa nguvu za Mungu. Sasa Mungu, mbona ulinipa mwanaume alikuwa ananipenda, na unashuhudia mwanzoni alikuwa na tatizo kama hili, lakini haya matatizo yameanza baada ya miezi 6 ya ndoa. Miezi 6 ya ndoa. Je, unaombaga? Unajua tulikuwa tuna shida kabisa. Manake mapenzi yalinoga ukasahau kuomba. Wakati umesahau kuomba, adui akaja usiku akapanda magugu, akapanda wanawake wengine, akapanda tamaa, akapanda uzinzi, akapanda uongo, akapanda ulevi, akapanda kuvuta sigara. Then anakuja mume wako anavuta sigara. Miezi 6 iliyopita alikuwa havuti sigara. Miezi 6 iliyopita alikuwa hana issues za wanawake. Ametoa wapi? Maana yake kuna muda uliridhika na mapenzi. Ulimwamini sana mume wako, akasema mwe jamani, mume wangu ananipenda, ananipenda ni hata kwambia, yani akiniambia tu hata nisiende kanisani siendi. Okay? Akikwambia hata uende kanisani usiende kanisani, uende. Then baada ya miezi 6 unakuta mume wako sio mume wako, ni mume wenu. Mume wako sio mume wako tena, ameolewa na sigara, ameolewa na kinywaji, konyagi kila siku iko mfukoni nyuma. Akija anatafuna bigiji anasema hamna, sinywi, sinywi, wala sivuti, wala sivuti, wala sivuti. Tafsiri rahisi manake kuna nguvu imekuja imeingia ndani yake. Manake kinachohitajika tena sio maneno, kinachohitajika ni nguvu.